Jamani, ukisikia vita usiichukulie poa, ndo kinachoendelea huko kwa Wazayuni. Unaambiwa mpaka sasa hivi Wazayuni wameshapigwa zaidi ya watu 5,000. Na hao watu 5,000 kupigwa sio tu na wazee wale wa Gaza wale. Kuna kundi jingine ambalo lipo limeanza lina operate ni muda mrefu sana tokea mwaka 1991. Hili kundi ndo lilitokea. Hili kundi ni kundi ambalo hawa wenzetu wa magharibi wanasema kwamba ni kundi la kigaidi. Lakini hili kundi la kigaidi wanalolisema wao ni kwamba ni kundi ambalo linatumia bendera ya Palestina, linatumia nguvu ya Palestina. Na hizi zote au hivi vyote vinavyofanyika ni kwamba Wafilisti baada ya kuona haya yanayoendelea kushambuliwa shambuliwa na Mzayuni, basi wakaamua watengeneze vikundi vingi kwa ajili ya ulinzi. Sasa kuna kikundi hicho cha ambacho ni maarufu sana, ambacho nilikuwa napiga nacho kwa muda mrefu sana, kilichokuwa kinachojulikana kwa jina la Hamas. Sasa baada ya hilo kundi lingine la hao wazee wa Gaza ambao tumezoea kuwaita hivyo wazee wa Gaza, sasa kuna kundi jingine ambalo ndo lipo linafanya kazi. Hili kundi ambalo limemsambaratisha Mwisraeli, yani limemchapa Mzayuni vya kutosha zaidi ya watu 5,000. Na hao watu sio kwamba limeenda kupiga kwenye makazi ya watu, limevamia kwenye maeneo ya kijeshi, yani maeneo ya kivita ambao wanatakiwa mpigane. Tofauti na Wazayuni ambao wao wanapiga hospitali, wao wanapiga maeneo ya makazi ya watu, hospitali, shule, vyuo na maeneo muhimu ya matumizi au maeneo ya watu wa kawaida, sio kupiga wanajeshi wenzao. Sasa hawa wazee, hili kundi linajulikana kwa jina la Izz ad-Din al-Qassam Brigades, yani kwa kifupi ni IQB. Sasa hawa jamaa ni zaidi ya wale ambao tumewazoea wazee wa Gaza. Unaambiwa hili kundi ni kundi hatari hatari. Sasa Wazayuni walikuwa wanadundana na wale wazee wa Gaza. Sasa amekuja hawa wengine IQB ambao sasa wamemsambaratisha huyu Mzayuni zaidi ya watu au wanajeshi, majeshi au wanajeshi wameuawa, wamepigwa zaidi ya 5,000. Na wakati huo huo kuna watu wengine sasa, inamaanisha kuna vifaru, maeneo ya kijeshi ambao ni zaidi ya 780 mpaka sasa hivi imemsambaratisha Mzayuni. Na huyo jamaa unayemuona hapo, huyo ndo mbabe na kiongozi wa hawa jamaa wa IQB. Sasa hii vita bado inazidi kuwa chakavu, yani nasema chakavu namaanisha kwamba bado inazidi kuwa inaendelea na kuchakata na kumchanachana haswa Mzayuni. Wakati huo huo sio kwamba labda Mzayuni naye hajibu mashambulizi, Mzayuni naye anapiga, yanamaanisha Myahudi naye anapiga. Lakini sasa hizi media za propaganda haziwezi kuongea haswa kile kinachoendelea huko katika maeneo ya Gaza. Na ndio maana mpaka sasa Marekani sasa baada ya kuona hali imeshakuwa sio hali, ameanza kupigana na watu wengine ambao pengine wanaweza kawa nampa nguvu huyu nani mzee wa Gaza, na maanisha hayo kundi hilo kubwa la Gaza. Kwa hiyo na ndio maana unaweza kaona kwamba mbona hii vita inaendelea na hamahama, mara apigane na Syria, mara apigane na Lebanon, inakuwaje? Kwa kifupi ni kwamba Mzayuni sasa hivi ameanza kuona giza, japo wengine huku kwenye comment naona watu wengi sana sema, oh, wewe hujui, wewe ufuatilii, wewe si ufanyi nini. Nasema hivi, kama mimi sifuatilii, basi unaweza ukatuambia hapo kwenye comment kwamba wewe sasa ambaye unafuatilia vizuri, tuambie kinachoendelea huko katika ukanda wa Gaza na kuhusiana na hawa IQB alafu na wazee wenyewe wa Gaza wale. Naposema wazee wa Gaza namaanisha wale Hamas. Kwa hiyo sasa naomba utuambie wewe, kwa sababu mimi ninachokizungumza hapa ni kwamba nimepitia media tofauti tofauti na kuangalia kinachoendelea, ndo nikaanza kufanya uchambuzi kwamba wazee wa Gaza wamekaza, alafu sasa wakaja wengine ambao ni IQB na wenyewe sasa wameona sasa hii shughuli tukiendelea kukaa kimya Gaza itachukuliwa na watu wengine ambao ni Wazayuni. Kwa mwisho siku wakaona waanze kujibu mashambulizi kwa nguvu mno, na kilichotokea ni kwamba sasa Mzayuni sasa hivi ana haha, na ndio maana sasa hivi anatamani hata wakae meza moja wamalize hii gurudumu au mtanange ambao unaendelea. Mwisho wa siku ameshachelewa. Mwisho wa siku sasa anabaki huyu jamaa ambaye yupo tunamfahamu sasa, mzee ye mwenyewe wa Gaza na wengine IQB. Mwisho siku atasema sasa Mtuache sisi kama sisi, na pengine Mzayuni akikaa vibaya wanaweza kaanza kuchukua maeneo yao yale ambayo yalishanyang'anywa na huyu Mzayuni, kwa sababu ninaposema alinyang'anywa na Mzayuni kuna maeneo mengi sana, na ili eneo lililobaki limekaa kibiashara sana yani, na ndio maana Mzayuni anahangaika nalo sana. Ili eneo la Gaza limekaa kifedha, ni sehemu ambayo ni tajiri sana. Ninaposema tajiri namaanisha tajiri wa mafuta. Ukiangalia nchi nyingi ambazo zinategemea mafuta ni nchi tajiri sana duniani. Angalia Saudi Arabia, angalia ukanda wote, sijui Qatar, wapi huko kote wanategemea mafuta, na ndio maana ukiangalia nchi zao wanaweza kafanya chochote ambacho anakitaka, tofauti na hawa wenzetu ambao tayari wamekosa vyote, hawana kitu, wanategemea mataifa mengine ili waendelee kusurvive. Na maanisha wale kutoka magharibi wanaanza kupagawa, tunafanyaje sasa? Na ndio maana wanaanza kupigana na mataifa mengine. Nikukumbushe kwamba tayari Marekani na Muingereza wameshaungana kwanza kumchapa Myemen. Mwisho wa siku Myemen na yeye akishakuwa na watu wake ambao wanamkubali, wataingilia kati kwanza kuwachapa watu wengine ambao hawakubariki au wanapendwa na huyo na Marekani pamoja na Mwingereza. Kwa mwisho wa siku inakuwa ni vita ambayo piga ni kupige popote unapotaka kupiga na unapiga. Wakati huo huo Afrika ya Kusini inataka Muisraeli ashtakiwe, yani viongozi hasa Benjamin Netanyahu ashtakiwe kwa hiki ambacho anakiendeleza kukifanya, kwa sababu anatengeneza maafa kwa wananchi wengi ambao hawana hatia, hasa katika ukanda wa Gaza. Kwa mwisho wa siku sasa wanaendelea kupigana, na hii mambo ambayo inaendelea ni kwamba kila mmoja anaendelea kumchapa mwenzie. Wakati huo huo Mzayuni anajitahidi sana kuchukua hayo maeneo akitaka kwamba, akiamini kwamba hayo maeneo ni ya kwake, lakini sasa bila kusahau kuna yule Mfirisi na mwenyewe hataki utani, ilo eneo haliachii kwa namna yoyote. Kwa vita ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ni kwamba hawa jamaa wameshaanza kuchoka, yani Wazayuni wameshaanza kuchoka na wameshachoka, hawana namna ila tu ndo wanakimbilia Umoja wa Mataifa, yani UN, waweze kumaliza tofauti zao. Nashangaa kwa nini mwanzoni kabisa wasingekimbilia kutengeneza kabisa bila kutengeneza haya maafa, basi wangekaa chini wakayamaliza, alafu amani itengenezeke na itendeke, basi waendelee kuishi. Lakini hawa Wazayuni hawataki kumwacha Mpalestina au Mfilisti, kwa sababu anajua wakiendelea kumwacha basi hilo eneo watakosa mafuta yaliyopo katika ukanda wa Gaza. Na ndio maana wanatumia nguvu sana wakishirikiana na Marekani, Mwingereza, Mfaransa, Mtaliano, wakitaka kulichukua lile eneo kwa nguvu zote. Na wakishalikamata lile eneo kuanzia kote ukanda wa baharini kule, yani kule mafuta yanatemeka bila shughuli, yani ni kitu ambacho kinatema vizuri sana. Kwa hiyo hawa jamaa wa kutokea magharibi wakiona hicho kitu kinawachanganya sana, wanakosa utajiri uliopo huko. Kwa ili waweze kupata huo utajiri, wanaanza kupigana na mataifa ambayo ya huko Mashariki ya Kati, lengo waweze kupata kile wanachokitaka. Mwisho wa siku Mzayuni, mzee wa Gaza hataki kukubali, hataki kukiachia hicho kieneo au hilo eneo, kwa sababu anajua nguvu iliyopo hapo na utajiri uliopo hapo hawezi kuiachia. Na ndio maana vita inaendelea na hawawezi kuteteleka, kwa sababu vifaa wanavyo, wanavitengeneza wenyewe. Mtazamaji, tuambie kwenye comment nini maoni yako juu ya hiki kinachoendelea kati ya Wazayuni na Wafilisti.